Siku ya maombi ni siku ya muhimu sana.
A prayers day is a very important day indeed.
Kila mtu ameacha kazi zake kuja kuombea shida za watu wengine, kuja kuombea matatizo ya watu wengine, kuja kuombea kila mahitaji ya watu wengine.
Everyone has forsaken his cares to come and pray for other people's problems, come and pray for other people's tribulations, come and pray for other people's needs.
Na hili ni neno Mungu anapendezwa nalo sana.
And this is something that pleases God so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule anasumbuka kule, yule anasumbuka kule, yule anasumbuka kule.
This one is troubled there, and there's another one troubled, and there's another one troubled elsewhere.
Sasa kwa kilio chako Mungu anaondoa yale mateso alionayo,
So by your cry, God removes all the tribulations they have.
alafu wewe anakupa thawabu, anakupa zawadi kwa kilio chako, kwa magoti yako.
Then he rewards you. He gives you a reward because of your cry, because of your kneeling.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakupa thawabu
He gives you a reward because of crying on behalf of others.
kwa kulilia wengine. Bwana Yesu alisema chukulianeni mizigo.
Because Jesus said that bear each other's burden.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chukulianeni mizigo.
Bear each other's burden.
Kila mtu aone shida ya mtu mwingine.
Everyone to own the problem of another.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu aone shida ya mtu mwingine.
Everyone to own the problem of another person.
Haleluya.
Hallelujah.
Chukulianeni mizigo.
Bear each other's burden.
Chukulianeni mizigo.
Bear each other's burden.
Sasa unapopiga magoti na kumulilia Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya mtu mwingine, Mungu anafurahi sana, maana anakuhesabu mwenye haki.
So whenever you kneel and cry unto God of the founder because of someone else, God rejoices a lot because he counts you righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unalia kwa ajili ya mtu mwingine, unaomba kwa ajili ya mtu mwingine, Mungu anakuhesabia haki.
You are crying on behalf of someone else. You are praying on behalf of someone else. God counts you righteous.
Kwa hivyo unapata thawabu ndani yake.
So you get a reward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata yale yako ambayo unayo yanakutatiza, usiyaweke kando, yatie hapo ndani.
Even your own issues you have that are troubling you, do not put them aside. Include it in the prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umlilie Mungu na Mungu wa mwanzilishi atasikia.
You cry unto God, and God of the founder will hear you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakupa haki yako kama anavyowapa haki yake wale unaoombea.
And he'll give you your rights as he gives other people their rights.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.